Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kivu Kaskazini. Hali ya mbaya kwa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF baada ya kipigo kutoka kwa wazalendo na Fardc. Ituri. Raia wasiokuwa na hatia 50 wauliwa kwa ukatili na waasi wa ADF. Ulaya. Umoja wa Ulaya na Marekani zapinga hukumu ya kuuawa kwa waliojaribu mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 18 19 mwezi wa 5 2024. Naam, karibu sana kwenye taarifa zetu za asubuhi hii ya leo, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 9 2024. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko katika nchi za Ulaya ambako Umoja wa Ulaya na Marekani zapinga hukumu ya kuwaua waliojaribu mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hiyo tarehe 18 tarehe 19 mwezi wa 5 2024. Baada ya mahakama ya kijeshi kuweza kuachia huru watu wasiopungua 14 kwenye kesi ya jaribio la mapinduzi hiyo tarehe 18 19 2024 mwezi wa 5, Umoja wa Ulaya na Marekani wamepinga maamuzi ya hukumu ya kifo iliyotolewa kwa Marcel Malanga pamoja na wengine, mtoto wa kiongozi wa jaribio la mapinduzi hiyo Bwana Christian Malanga. Kutokana na sheria za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoa hukumu ya kifo ni pale ambako mtu anakutwa na makosa ya uhalifu, makosa ya ukatili, mauaji, kushikilia bunduki kinyume na utaratibu. Bwana Marcel Malanga pamoja na wengine wamekutwa na makosa yote hayo na hivyo kuweza kuhukumiwa hukumu ya kifo, wote hao wakiwa ni raia wa kigeni kutoka nchini Marekani. Itafahamika tu kwamba mapinduzi hayo, majaribio haya ya mapinduzi ambayo yalikuwa yanaongozwa na marehemu Christian Malanga ambaye aliuliwa punde tu baada ya kujaribu kutoroka baada ya mapinduzi hayo kuweza kufeli na hivyo kupigwa risasi na kupoteza maisha papo papo. Wengine waliosalia wote walikamatwa na jeshi la taifa Fardc, ni kitengo cha Garde Republicaine ambacho kinalinda ikulu ya rais pamoja na rais na watu wake wa karibu, na hivyo kuweza kufikishwa katika mahakama ya kijeshi nchini Kinshasa. Na maamuzi hayo yaliweza kutolewa huku Umoja wa Ulaya ukipinga katu katu maamuzi hayo na kusema kwamba ni kinyume na haki za binadamu, maana hukumu ya kifo ni sawasawa na kumnyima mtu uhuru na uhai wake. Kwa hivyo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kuangalia upya sheria hiyo ya kuwaua watu ili kuweza kuwapa watu haki ya kuishi na kufurahia maisha. Hayo ni kutokana na barua iliyowekwa hadharani ya Umoja wa Ulaya pamoja na nchi ya Marekani zikipinga kabisa hukumu ya watu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini kutoka Ulaya ambako Umoja wa Ulaya umeweza kupinga hukumu ya kifo, tuende moja kwa moja huko Ituri ambako raia wasiokuwa na hatia 50 wauliwa kwa ukatili na waasi wa ADF. Bunia, tarehe 18 mwezi wa 9 2024, waasi wa Uganda ADF bado wanazidi kuwaweka roho juu raia wasiokuwa na hatia tarafani Mambasa ndani ya mkoa wa Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndani ya wiki mbili watu wasiopungua 50 wameripotiwa kuuawa na nyumba zao kuweza kuchomwa moto na vitu vyao vya thamani vingi kuibiwa na hivyo kubaki maskini wa kutupwa na kuishi katika maisha ya kutatarika, limesema shirika la kutetea haki za binadamu ndani ya tarafa la Mambasa mkoani Ituri. Licha ya muungano kati ya UPDF na FARDC, bado watu wanazidi kufa na wengi kukimbia makazi yao. Ni kutokana na wahalifu wa ADF ambao wanazidi kuua watu kinyume na taratibu. Na hivi ripoti ambazo zimetufikia ni kwamba watu wasiopungua 50 wameweza kuuliwa ndani ya wiki mbili na watu wengine zaidi ya 100 wameweza kupotea tokea tarehe 4 mwezi wa 9 2024. Amesisitiza hivyo Bwana Grace Kakeni, katibu mkuu wa shirika la haki za binadamu kitengo cha haki ya binadamu huko Mambasa tarafani, huko Ituri tarafani Mambasa. Waasi wa ADF NALU bado wanazidi kuoperate ndani ya mkoa wa Ituri na hivyo wanawapa wakati mgumu sana raia na pia kuipa serikali ya Kongo pamoja na serikali ya Uganda ambao kwa pamoja wameunga jeshi la pamoja ambalo linashughulika na kuwatafuta na kuwamaliza kabisa waasi hao. Lakini kesi inazidi kuwa juu, watu wanazidi kukimbia, watu wanauliwa, watu wanapoteza makazi yao na wengine pia kufikia hatua ya kuihama nchi, maana mauaji yanazidi kukithiri kila kukicha. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaombwa kuweza kuwa makini na kuhakikisha kwamba inalinda raia pamoja na mali zake na hivyo kuwaweka katika usalama mkubwa, na kikubwa zaidi ni kuweza kuwaondoa kabisa waasi hao wa ADF ambao wanaua, wanapora, wanabaka, wanaiba mali ya raia bila kuwa na huruma. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka Ituri, na moja kwa moja tuingie maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Kivu Kaskazini, hali yawa mbaya kwa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF baada ya kipigo kutoka kwa wazalendo na FARDC. Hali kwa sasa sio nzuri kwa upande wa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF baada ya kuendelea kupata hasara kubwa kwa kupigwa na FARDC pamoja na wazalendo, huku wakipoteza watu wengi na pia silaha zao kuweza kurudi mikononi mwa jeshi la taifa pamoja na walinda amani FARDC. Huku majeshi ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yanashirikiana bega kwa bega na walinda amani FARDC wakiendeleza kukomboa sehemu muhimu ambazo zilikuwa chini ya M23. Hiki kitendo kinawapa wakati mgumu M23 na hivyo kuwafanya kupata hasara kubwa na kuanza kurudi nyuma, maana mashambulizi yanakuwa ni makali kwa upande wao, hawaelewi waende kushoto, waende kulia, waende mbele, wasonge nyuma, huku jeshi la RDF la Rwanda na lenyewe pia likiwa katika wakati mgumu, maana ndani ya jeshi hilo nchini Rwanda kumeanza kuonekana mgogoro ambao wazazi wengi na wabunge wa nchi hiyo wameanza kupinga mpango wa sirisiri wa serikali na kuwatuma wanajeshi wao kutoka Rwanda kuja kufia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita hii ambayo inazidi kurindima na hizi wiki za hapa karibuni, majeshi ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuonyesha hali ya juu na nguvu za tofauti na hapo mwanzo, maana wamekuwa na hali mpya na nguvu mpya, silaha za kutosha, na hivyo kuwafanya kuweza kupambana kufa ama kupona na kuendelea kuchukua maeneo ambayo yalikuwa chini ya waasi wa M23. Hii ni Baraka1 TV. Na asante sana kwa taarifa hizi ambazo umetoka kuzisikiliza na kuzitazama pia kupitia Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tuungane tena wakati mwingine ili kuwa napata taarifa zetu za moto za uhakika.
Na ambazo zimeweza kufanyiwa uchunguzi wa hali ya juu. Hii ni Baraka1 TV, wote kwa pamoja tuungane. Kikubwa ni kushare, kusubscribe na kulike na comment, na hii itatufanya tuweze kupiga hatua ndefu sana kwenda mbele. K22 tunakaribia 23, na malengo yetu ni kufika kabisa mwaka huu tufikishe K100, na najua kwa ushirikiano wako kwa nguvu ya pamoja tutaweza kufikisha Baraka1 TV mbali. Karibu.